Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na tafsiri ya sura Ali Imran, leo tunaondokea aya nambari 84. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul amanna billahi wama unzila alaina. Qul, sema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie hivi, amanna billahi, sisi tumemwamini Allah, tunamkubali na si kumwamini tu, wama unzila alaina, pia tunakubali na kuyaamini yale yote yaliyoteremshwa kwetu, yani katika Qur'an. Wama unzila ala Ibrahima, na yale yote yaliyoteremshwa kwa Ibrahima, sisi tunayaamini, tunayakubali. Wa Ismaila, na yaliyoteremshwa kwa Ismaila, wa Ishaqa, na kwa Ishaqa, wa Yaquba, na Yaqub,
Na wale manabii wa kizazi cha Yaqub.
sisi tunayakubali. Wama utiya Musa, na yale ambayo amepewa Nabii Musa, wa Isa na Isa, wanabiyuna, na manabii wengine wote, min rabbihim, wanaotoka kwa Mola wao. Sisi Waislamu itikadi yetu ni kwamba la nufarriqu baina ahadi, hatutofautishi, hatutenganishi kati ya yoyote, minhum, miongoni mwa manabii wote ni wa kwetu sisi. Wa nahnu lahu, na sisi kwake yeye Allah, muslimuna, tunanyenyekea au tumejisalimisha kufuata amri zake. Qul, sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie hao Mayahudi na Manasara na wengineo ambao wanatafuta dini nyingine. Huku nyuma tulipita aya kwamba afaghaira dinillahi yabghun, dini zisizokuwa za Allah ambazo Allah hazitambui, wao ndio wanatafuta, wakati kwake Allah vinanyenyekea, vimekubali kwake vyote vya mbinguni na ardhini. Wanasema waambie, kama wanatafuta dini nyingine, waambie sisi amanna billahi, sisi tumemwamini Allah, tunamkubali Allah. Wama unzila alaina, na yale yote yaliyoteremshwa kwetu twayakubali, tumeyaamini na tumeyafanyia kazi. Wama unzila ala Ibrahima, na yaliyoteremshwa kwa Nabii Ibrahima sisi tunakubali, sisi si wa binafsi kwamba labda tunakubali ya kwetu tu, la. Wa Ismaila, na yaliyoteremshwa kwa Ismaila, wa Ishaqa na Ishaqa, wa Yaquba na Yaqubu. Wal asbati, asbati ni wale manabii waliotokana na kizazi cha Nabii Yaqub, naitwa asbati. Yote sisi yakubali, tunayaamini. Wama utiya Musa, na yale aliyopewa Musa, wa Isa na Isa, wanabiyuna min rabbihim, na manabii wengine wote kutoka kwa Mola wao, sisi twaamini. Tena sisi la nufarriqu baina ahadi, hatutenganishi kati ya yoyote kwamba twamkubali mtume huyu mwingine hatumkubali. Kwetu hakuna hiyo itikadi. Sisi mitume wote kwetu ni mitume wa Allah na tunawakubali na tunawapa heshima yao ya mitume, akiwa ni Isa alayhi salam, akiwa sijui Uzairi, awe nani awe nani awe nani, madhal ni mtume ambaye katumwa na Mola wake kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kumkubali, isiwe utume wa kujipangia mwenyewe ama akajisimamisha mwenyewe akajitia utume. Sisi hatukubali. Lazima iwe utume huu ni Rabbi, umetolewa kutoka kwa Mola wako. La nufarriqu baina ahadin minhum, sisi hatutenganishi kati ya yoyote miongoni mwao. Wa nahnu lahu, na sisi kwa Allah muslimuna, tunasilimu, tunanyenyekea, tunajisalimisha. Qul ayuha rasul, sema ewe mtume, amanna billahi ilahan, tunamuamini Allah kwamba yeye ilaha ndio wa kuabudiwa, si mwingine. Wa ata'nahu, na sisi tunamtii huyo, fima amarna bihi, katika yale aliyotuamrisha. Wa amanna bilwahyi alladhi, tunaamini na wahyi ambao anzalahu alaina, aliyouteremsha kwetu. Wama anzalahu ala Ibrahima, na ule wahyi aliyouteremsha kwa Ibrahima, wa Ismaila na Ismaili, wa Ishaqa na Ishaq, wa Yaqub na Yaqub.
Wama anzalahu ala al-anbiya, na yale aliyoyateremsha kwa manabii wengine, min waladi Yaqub, katika watoto wa Yaqub. Wa bima utiya Musa, na yale aliyopewa Musa, wa Isa na Isa, wa nabiyuna jamia, na manabii wote, min alkutubi wal ayati, iwe ni vitabu iwe ni dalili na miujiza, min rabbihi, yatoka kwa Mola, sisi tuamini tukubali. La nufarriqu bainahum, hatutenganishi hatutofautishi baina yao sisi. Fanu'minu bibadhi, tukaamini baadhi, wa nakfuru bibadhi, tukawakataa wengine. Sisi hatuko hivyo. Wa nahnu munqaduna lillahi, sisi tunamfata Allah wahdahu pekee, mustaslimuna, hali ya kujisalimisha, lahu taala, kwake yeye Allah mtukufu. Kul ayuha rasulu, sema ewe mtume, amanna billahi ilahan, sisi tunamuamini Allah kuwa ndiyo muabudiwa wa kweli. Wa ata'nahu, na tunamtii, fima amarana bihi, katika yale aliyotuamrisha sisi mambo hayo. Wa amanna bilwahyi alladhi, tunaamini wahyi ambao anzalahu alaina, aliyouteremsha wahyi huo kwetu, yani Qur'ani. Wama anzalahu ala Ibrahima, na kile alichokiteremsha kwa Ibrahima katika suhufi zake, wa Ismaila na Ismaili, wa Ishaqa na Ishaqa, wa Yaquba na Yaqub. Wa bima anzalahu ala al-anbiya, na yale aliyoyateremsha kwa manabii wengine, min waladi Yaqubu, katika watoto wa Yaqub. Wa bima utiya Musa wa Isa, na kwa yale aliyopewa Musa na Isa, wa nabiyuna jami'an, na manabii wote, min alkutubi wal ayati, miongoni mwa vitabu mbalimbali na miujiza mbalimbali, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao. La nufarriqu bainahum, hatutenganishi baina yao sisi. Fanu'minu bibadhi, tukaamini baadhi ya mitume au baadhi ya aya au baadhi ya vitabu, wa nakfuru bibadhi, tukakataa vingine. Wa nahnu munqaduna lillahi, sisi tunamfata Allah wahdahu pekee, mustaslimuna, hali ya kujisalimisha, lahu, kwake, taala mtukufu. Waman, yoyote ambaye yabtaghi, atatafuta ghaira alislami, kinyume na Uislamu, dina, ndo akafanya dini yake, ndio akafanya mfumo wake wa maisha akaishi kinyume na utaratibu ule ambao Allah akaupanga akaupa jina Uislamu, akatafuta wa kwake akaishi kwa utaratibu huo, falan yuqbala minhu, basi hautakubaliwa utaratibu huo au dini hiyo. Wa huwa, na yeye, fil akhira, akhira min alkhasirina, atakuwa ni mwenye kula hasara. Waman yabtaghi, na yoyote atakayetafuta, ghaira alislami, kinyume na Uislamu, dina, ndo akafanya dini yake, falan yuqbala minhu, hatakubaliwa dini hiyo kwake. Na sio kutokukubaliwa tu ikawa basi, la, wa huwa fil akhira, na ye akhira, min alkhasirina, atakuwa ni mwenye kula hasara, kwa sababu atakwenda amejitahidi kufanya mengi akiamini mwenyewe kwamba yatakwenda msaidia, lakini kwa sababu kayafanya akiwa kwenye dini ambayo haikubaliki, basi na yale yatakwenda kula hasara, hayatakubaliwa. Waman yatlubu dinan, atakayetafuta dini, mfumo wa maisha akaishi, ghaira dini alladhi, kinyume na dini ambayo irtadhahu Allahu, aliyoiridhia Allah, ambao Allah karidhia dini gani? Wa huwa dinu lislami, Allah dini yairidhia ni dini ya Uislamu. Basi falan yuqbala Allahu dhalika minhu, haitapokelewa na kukubaliwa dini hiyo kutoka kwake. Wa huwa fil akhirati min alkhasirina, na akhira watakuwa ni wenye kula khasara, wamezitia khasarani li anfusihim, nafsi zao. Kivipi? Bidukhulihim nara, kwa kule kuingia kwao motoni. Waman yatlubu dinan, yoyote atakayetafuta dini, ghaira dini alladhi, kinyume na ile dini ambayo irtadhahu Allahu, aliyoiridhia Allah, wa huwa dinu lislam, ambao ni dini ya Uislamu, akatafuta nyingine akaacha hiyo, Falan yakbala Allahu dhalika, Allah hatoikubali na kuipokea dini yake hiyo, minhu kwake. Wa huwa fil akhirati, na huyo akhira, min alkhasirina li anfusihim, watakuwa ni miongoni mwa waliozitia khasarani nafsi zao, bidukhulihim nara, kwa vile kuziingiza motoni nafsi zao. Wenyewe wameziingiza kwa kutafuta mfumo ambao sio. Kaifa yahdillah, vipi atawaelekeza na kuwaongoa Allah? Kwa maana ni swali linalokuwa linakataa, ni swali bimaana inkari. Kaifa yahdillah, vipi atawaongoa Allah qauma, watu kafaru, walioamua kukufuru, baada imanihim, baada ya kuamini kwao. Atawaongoa vipi? Kwa maana hawaongoi. Kaifa yahdillah, vipi atawaongoa Allah? Yani Allah hawezi kabisa kuwaongoa kauma, watu ambao kafaru, wameamua kukufuru, baada imanihim, baada ya kuamini kwao. Waliamini Taurati, waliamini Injili. Kwenye Injili na Taurati wakaona kwamba kuna mtume atakuja na sifa zake, wanayajua hayo na kitabu ambacho wenyewe wanakikubali, wanakiamini, wakaamua kukataa kile kilichokuja kwenye kitabu. Hawa Mungu Allah atawaongoaje hawa? Yaani waongolewe vipi kama sio hivyo? Kuongolewa ni kwamba mtu kapewa kitabu, kaletewa na mwalimu kwenye kitabu akaelekezwa vya kufanya, huyu ndio tayari keshaongolewa. Yeye hataki kuyafuata yale yaliyomo kwenye kitabu. Huyu wamuongoa vipi? Umuelekeze vipi? Hakuna vya kumuelekeza huyu. Kafaru baada imanihim, wameamua kukufuru, wamekataa baada ya kuamini kwao. Washahidu, na walishuhudia kabisa kwenye vitabu vyao, anna rasula, kwamba huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haqu, ni wa haki kabisa, kwa sababu katajwa mle. Wajahumul bayinatu, na ubainifu ukawajia hoja waziwazi za kwamba yule ni mtume, wakaamua kukataa. Au wanaongolewaje hao? Wallahu la yahdi alqauma dhalimina, Allah hana tabia ya kuwaongoa watu madhalimu. Dhalimu ni mtu ambaye kitu akijua lakini hataki kukifanya. Ndio maana hata baba yetu Adam alayhi salam alipoambiwa sukun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mkeo peponi, wakula minha, kuleni humu, raghadan, kwa nafasi, haithu shituma, vyovyote mtakavyo kuleni, lakini wala takraba hadhihi shajara, msije kusogelea na kukurubia mti huu, kwa sababu weshajua, weshaambiwa. Allah anasema mkaja mkafanya sasa, fatakuna min adh-dhalimin, mtakuwa madhalimu. Sababu kitu tayari ushaambiwa, ushaelekezwa, hichi usiguse, unagusa hapa, usichezee, unachezea. Sasa utakuwa dhalimu mwenyewe. Kwa hiyo anasema Allah yeye mtu dhalimu hamuelekezi kabisa, kwa sababu atakayetaka kuelekezwa ni yule ambaye hajui. Hajui ndio unamuelekeza, lakini mtu anajua umuelekeza nini? Anakwambia nielekeze pahala fulani, wakati yeye mwenyewe hapajua. Allah hawezi kumuelekeza mtu kama huyo. Kaifa yahdi Allahu, vipi atawaelekeza Allah kwenye njia sahihi kabisa, qauman, watu ambao kafaru, wameamua kukufuru, wameamua kukataa tu, baada imanihim, baada ya imani zao ambazo walikuwa nazo, wanaamini vitabu vyao. Washahidu, walishuhudia, anna rasula haqqun, ya kwamba mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki. Kwenye vitabu vyao wameona, wamelishuhudia hilo. Wajaahumul bayinatu, na zikawajia dalili waziwazi zinazoonyesha utume wake, kaja nazo dalili ambazo zimetajwa kwenye vitabu vyao. Atakuwa hali sadaka, atakuwa hali zaka, dalili zote ambazo zimetajwa zimekuja waziwazi kabisa. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaelekezi katika njia sahihi watu madhalimu kabisa, hawaelekezi. Kaifa yuwaffiqu Allahu, vipi atawafikisha Allah lilimani, kwenye kuamini, bihi, kumwamini Muhammad, au kumuamini yeye Allah, wa birasulihi, na kumuamini mtume wake, qauma, watu ambao kafaru baada imanihim billah, wamekufuru baada ya kuwa wao walishamuamini Allah, washahadatuhum, na walishashuhudia wao, anna ma jaa bihi rasul, ya kwamba haya aliyokuja nayo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haqu, ni haki. Wajaatuhumul barahin, na zimewajia dalili, hoja alwadhiha, za wazi kabisa, zinazoonyesha ala sihhati dhalika, juu ya usahihi wa hayo. Wallahu la yuwafiqu liliman, Allah hawawafikishi kwenye kuamini, bihi, kumuamini yeye, alqauma adh-dhalimina, mijitu midhalimu, alladhina, ambayo ikhtaru, wamechagua wenyewe, adh-dhalal, upotevu, badalan anil huda, badala ya uongofu. Tena wao wachagua wapi wakati wenyewe wameamua kuchagua huko? Tunamwachia na choice yake aliyoamua, sababu huyu anajua hili, ajua na hili, kaamua kuchagua hili, hali anajua kwamba hili ndilo, kaamua kuchagua jambo ambalo silo, basi unamwacha na machaguzi yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala si dikteta kabisa. Yaani kama tunasema kuna demokrasia, basi Allah ana demokrasia ya kweli. Ana uwezo wa kukubana, lakini hakubani, anakupa uhuru. Tupo uamini utakalo, ufanye utakalo, lakini yeye keshakuwekea wazi kila kitu. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, tumemwelekeza njia bana, kuna njia hii hii ukiifuata itakufikisha pahala fulani palipokuwa pazuri, alafu akakuamrisha pita hiyo. Hii ndiyo tariki yangu, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subula, msifuate vile vichochoro vichochoro vingine. Lakini akaonyesha kwamba viko na vichochoro chochoro hivi, lakini kasema hivi msivifuate, hivi mkifuata mutapotea kwenye njia yangu. Wewe umeamua kufuata huko ulikoambiwa utapotea na usifuate, ndio umechagua huko, basi Allah anakuachia. Alikuwa na uwezo wa kukuzuia usiende. Allah engetaka kutuzuia sote tusikufuru, wallahi tusingekufuru sisi. Lakini sasa ingekuwa hakuna faida ya kutuzuia, kungekuwa hakuna faida ile ya kuumba pepo, kuumba moto, kuumba, kungekuwa hakuna faida. Ingekwenda kaa nani sasa peponi? Na motoni ingekwenda kukaa nani? Sote tungekuwa tumebanwa kwenye kuongoka kama vile malaika, tungekuwa hatustahiki pepo, kwa sababu walipwa nini na hujafanya wewe? Hata wewe mwenyewe kama ni mwalimu umetoa mtihani, halafu mtu mtihani ule kafanyiwa, unampa maksi wewe, unampeleka mbele, unamfelisha, nakataa. Tena wawili tu waliokopia waliovujishwa mtihani ni sababu ya kuharibiwa wote wengine. Sasa utakana afanye mwenyewe, kionekanwe kipimo chake cha akili yake ikoje. Sasa ingekuwa sisi tumefanywa kama malaika kwamba hatumuasi Allah, lazima tunamtii, ingekuwa hakuna pepo. Tunapewa pepo gani? Ndio maana hakuna pepo ya malaika. Malaika hakuna pepo ya kwenda kuwekwa wao, kwa sababu wao hawakupewa choice ya kuchagua kwamba wana machaguzi wafanye watakalo. La, wao la yaasuna Allaha ma amarahum yafaluna ma yumarun. Basi kitu matamanio hawakupewa wao, lakini tumepewa sisi matamanio, tukapewa na akili, na akatuwekea njia mbili na akatufafanulia zote, katuwekea wazi. Yani kama ni mtihani wa mtihani, yeye mwenyewe yani katupa mpaka majibu, maana katuambia mpaka la kufanya hili fanya, hili usifanye, pita hapa, hapa usipite, hapa ukipita matokeo yake yatakuwaje. Alafu akakuachia mwenyewe, lakini una maamuzi, imma shakira Baada ya yote kuletwa walimu, vitabu na kufahamishwa, sasa Allah akakupa uhuru uchague mwenyewe, ukitaka una uwezo wa kukufuru, wala hakuingilii kabisa. Maana kwa mfano mashehe, Allah engewazimia umeme wale wazinifu, manifahamu kusema kuzima umeme sio umeme huu, engezini nani? Hawezi kuzima umeme. Ikiwa jini mahaba aweza kukuzimia, engewazimia umeme tu na transformer kila ikibustiwa haiwaki, asingepatikana mzinifu. Lakini ndio anakuachia kabisa, tena anakupa na nguvu. Yawezekana yule aliyekuwa na mke wa halali, ye umeme ukawa wa shida shida kidogo, lakini yule akapata nguvu, akenda kwa siku watatu, wanne, watano, anavyojali, sijui kusema anavyojaliwa wala sio tupo eh? Kwa hiyo Allah katuachia sisi maamuzi yetu wenyewe. Tutasemaje hii? Ndio demokrasia au nini? Eh? Hiyo ndio ya kweli kweli. Tena anajua huyu hili linanikera mimi, lakini wewe mwenyewe si anapenda? Haya, nikere, tutakutana iko siku. Na riski ya kupa. Ingekuwa wewe, kwa sababu hauna demokrasia kweli, wewe shekhe, wala asingefanya mtu ujinga, na ingefanya ungempiga radi hapo. Lakini yeye unafanya, uko salama kabisa, mzima wa afya, unatembea na riski anakupa, mpaka mwenyewe ajihisi kwamba mie niko salama tu. Kumbe pengine kwa Allah wala hana haja na wewe tena, yani kesha kukasirikia vibaya sana, lakini anakupa oksijeni unavuta kama kawaida, carbon dioxide unatoa, unapata vyote vile ambavyo wewe ulihitajika uvipate katika maisha, akupa mpaka utimize muda wako uliokusudiwa kukaa duniani. Lakini binadamu awe hakupi bwana. Hakupi. Kwa hiyo anasema kaifa yuwaffiqu Allahu lilimani bihi, vipi atawafikisha Allah kumuamini yeye, wa birasulihi, na kumuamini mtume wake, kauman, watu ambao kafaru baada imanihim billah, wamekufuru baada ya kumuamini kwao Allah, basi waliamua kuchagua kukuatana kukufuru. Wa shahadatuhum, na baada ya kwamba wameshashuhudia kabisa wao, anna ma jaa bi rasul, ya kwamba kile alichokuja nacho mtume ambaye Muhammad sallallahu alaihi wasallam haku ni cha haki, kwa sababu kwenye vitabu vyao kimetajwa. Wajaatuhum albarahin, zikawajia na dalili, hoja alwadhiha, zilizokuwa wazi kabisa, ala sihhati dhalika, zinazoonyeshia usahihi wa jambo hilo kwamba yeye ni mtume wa haki kweli na dini yake ni haki. Wallahu la yuwaffiqu liliman, Allah hawawafikishi katika kumwamini bihi yeye alqauma dhalimina, watu madhalimu, alladhina ikhtaru dhalal, ambao wamechagua wenyewe kupotoka, badala anil huda, badala ya uongofu. Hawa anawaachia, ndio nuwallihi ma tawalla, katika aya nyingine tunasema ulaika, wenye sifa hizo zilizotajwa hapo. Sifa gani? Wameamua kukafuru baada ya kuamini kwao. Watu hao jazauhum, malipo yao, anna alaihim, ni kwamba ni juu yao wao, laanatallahi, kupata laana ya Allah. Na ukisikia laana ya Allah, manake Allah akikulani, manake ni kufukuzwa kwenye rehema zake. Sio ile kwamba laanatullahi alayhi ndio mtu kumwambia maneno kumlani. Kumlani manake Allah akimlani mja, mimi na wewe kulani kwetu niyo kumwambia laanatullahi alayhi, Mungu atakulani wewe.
Tuko pamoja eh? Lakini Allah yeye akilani halani hivyo, yeye kulaani kwake manake ni kukufukuza kwenye rehema zake, kama vile alivyolaniwa Ibilisi laanatullahi alayhi. Si alikuwa pahala pazuri tu, lakini alipopata laana manake hibetu minha, kafukuzwa na kila kitu. Kwa hiyo alayhi laanatullah, malipo yao ni laana ya Allah, ndo wanastahiki. Wal malaikati, na laana za malaika, wanasi ajmaina, na watu wote wenye kulaani watawalani. Ulaika hao jazauhum, malipo yao, anna alaihim, ni kwamba hakika juu yao laanatullah, watapata laana ya Allah, wal malaika, na kulaniwa na malaika pia, wanasi ajmaina, na watu wote watawalani. Inna jazaa ulaika dhalimina, hakika malipo ya hao madhalimu, alladhina ikhtaru albatil, ambao wamechagua batili, anna alaihim la'natallahi, ni kwamba hakika juu yao watapata laana ya Allah, wal malaika, na malaika, wanasi, na watu, ajmaina, wote kwa pamoja. Fahum, kwa hivyo wao hao, mubiduna an rahmatillah, wataekwa mbali na rehema za Allah, matrudina, ni wenye kufukuzwa kabisa. Inna jazaa ulaika, hakika malipo ya hao dhalimina, madhalimu, alladhina ikhtaru albatila, ambao wamechagua batili, anna alaihim, hakika juu yao la'natallahi, watapata laana ya Allah, wal malaikati, na laana za malaika, wanasi ajmaina, na watu wote watawalani. Fahum, kwa hivyo wao, mubiduna an rahmatillah, wataekwa mbali na rehema za Allah, matruduna, ni wenye kufukuzwa katika rehema za Allah. Khalidina fiha, watakaa milele humo motoni. Maana ukifukuzwa kwenye rehema, maana yake hakuna pengine. Kule makazi ni mawili, hakuna makazi matatu. Makazi ni peponi na motoni. Kwa hiyo ukikosa huku huna pengine. Usije ukaniuliza sasa enda kaa wapi? Kuna miembe chini ya muembe. Miembe iko, lakini hakuna kukaa chini ya miembe. Kukaa ni peponi au motoni. Kwa mtu akifukuzwa huku, maana yake anakaa mji mwingine. Kwa hiyo khalidina fiha, watakaa humo milele. La yukhaffafu anhum aladhabu, hawatafanyiwa takhfifu wao adhabu, yani hawatapunguziwa. Wala hum yundharuna, wala hawatasubiriwa hata muda mdogo, kwamba subiri kidogo. Ukiadhibiwa ni adhabu tu, hupewi muda wa kupumua hata mdogo, kwamba labda hebu muache kidogo kwanza, angala wajikune. Hakuna. Ulaika jazahum khalidina fiha, watakaa humo motoni. La yukhaffafu anhum aladhabu, hawatapunguziwa wao adhabu. Wala hum yundharuna, wala hawatasubiriwa hata muda mdogo wa kupumzika. Khalidina fi nari, watakaa katika moto. La yakhrujuna minha, hawatatoka humo. Wala yukhaffafu anhum adhabaha, wala hawatapunguziwa adhabu yake. Wala hum yuakharuna liyatubu, na wala hawatapewa muda kwamba wapate kutubia. Wayatadhiru, na wapate kutoa udhuru kwamba mimi kwa sababu hakuna huo muda, haachiwi mtu muda huo. Khalidina fi nari, watakaa katika moto. La yakhrujuna minha, hawatatoka humo. Wala yukhaffafu anhum adhabaha, na hawatapunguziwa adhabu yake. Wala hum yuakharuna, wala hawatacheleweshewa, hawatacheleweshwa liyatubu, yani wapate watubie, wayatadharu, na kutoa udhuru, hawapewi muda. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao walitubia. Manake hawa walifanya ile kufuru ya kumkataa Nabii Muhammad sallam, baada ya kuwa walijua walikataa, lakini baadaye wakaja kukubali wakatubia. Wale waliofanya kosa baadaye wakatubia na masharti ya toba yakatimia.
Tena min ba'di dhalika, wakatubia baada ya kufanya hiyo kufuru. Mtu aliasi kafanya katubia, na kutubia lazima wa aslahu, na wakatengeneza walipoharibu. Miongoni mwa masharti ya toba lazima utengeneze ulipoharibu. Kwa pamoja eh? Sasa ukijua hivi, basi kuna madhambi hutoyafanya. Ukijua kwamba masharti ya toba kwamba katika kutubia basi wa aslahu, kutengeneza, basi usingefanya maasi, kwa sababu mengine kutengeneza ni shida. Kwa mfano ndio ile dhambi hili la kwamba wewe ulimkataa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati ulishajua kwenye vitabu vyako kwamba huyu ni mtume wa haki na dini ni ya haki, ulikataa, pengine ulipita ukasema jamani, usimtume, uliwaambia watu. Manake kutengeneza sasa, uambie tena wale uliowaambia jamani, kule nilikwambia ni sivyo. Tuko pamoja? Sasa hiyo shida hiyo ndio kutengeneza. Wewe ulimsingizia mtu, jamani, fulani yuko hivi, ukampaka matope fulani, mkorofi fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, sawa. Basi kutubia kwake miongoni mwa masharti yaliyotajwa kwenye hadithi mbalimbali zinaonyesha kwamba utubie kwanza, uachane na lile kosa, tupo, usirejee tena, na uazimie kwamba hutofanya tena. Ujute, wanasema kwanza uache kabisa, lakini uwe unajuta na utie azma ya kwamba hutorejea. Lakini sasa hii ni lile kosa ambalo liko wewe na Mola wako, likiwa linahusiana na haki ya kiumbe mwenzako, kuna masharti yaongezeka badala ya hayo. Ndio hiyo aslahu. Sasa ukamuombe na mwenyewe samahani, sio utubie kimya kimya huko, sema shatubia mie, sio kimya kimya, na yeye mwenyewe ukamuombe samahani, bwana mkubwa, na kuomba nilifanya moja mbili tatu, nilikupakazia hili na hili na hili na hili na hili, na kuomba nisamehe. Tunafahamiana? Alafu sasa na wewe makannahu fihi, anasema Mtume sasa, ukamuweke vizuri, manake alikuwa hayuko vizuri tena, kila apitapo msimuone vile, yule ana ushehe. Tuko pamoja? Mule ulimomtilia sumu, yeye mle anakuwa si mtu, hana kuwekwa makini. Akipita wakimuona, simuone hana lolote yule, sio shehe bwana, yule shahuna tu. Sasa mule ukaondoe hii sumu iwe sasa akipita watu wasema da, yule bwana shehe yule tupo, lakini alisingiziwa kitu fulani yule. Usiokanaambia sasa simujui, ndio usifanye sasa. Maana najua litakuja swala. Sasa kama simjui je, ndio usifanye. Ndio maana nikasema kwamba ukijua uzito wake basi utajiepusha kufanya. Tunaelewana? Lakini wewe wapita tu wamwaga tu sumu, wamwaga tu sumu, hata ukiambiwa rejea tena hujui kurejea. Akili gani hizo? Yaani umekwenda kutembea sehemu, umekata tu chochoro, umekata chochoro tele. Halafu ukitaka kurudi hujua rudia wapi. Uwaliza watu nilipita hapa. Ujue mwenyewe kama nilipita hapa. Ili mle mote ulimopita zile sumu ukatoe. Ni shida. Sasa ukishajua ni shida, basi epukana nayo mambo. Wa aslahu, lazima ufanyeje? Utengeneze ulipoharibu. Huyu ulimharibia, kwa lazima upite sasa utengeneze. Baada ya kumuomba samahani, utengeneze. Upite uambie jamani yeye, manake bado kuomba kwako samahani kwenda kumuomba yeye, yeye bado akipita zile sehemu watu wanamuangalia vibaya. Kama ilikuwa ni watu wanafanya biashara, ushamsingi yule bwana kibaka yule, akipita watu wanakamata mifuko yao tayari. Sasa lazima ukaitoe ili baada ya kuwa watu wakipita wanashika mifuko yao, akipita mifuko watu wayaachie, wakijua kwamba kaja mtu salama.
Ndio masharti yako mengi nimesema, eh? Sio kwamba kwenda kuomba samahani ikawa basi, na kwamba labda ndio kushakwenda kutoa sumu mule ikawa basi. Yategemea kama ulimchukulia kitu chake, lazima na hicho kitu fanyeje? Urejeshe. Sio umekaa kinyumbani taswira lako kubwa kama nyoro la pikipiki la hapa nini, astaghfirullah, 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 halafu kitu cha watu hurejeshi. Hiyo toba haiwezi kuwa. Na ndio ukakitafute ukamwambia sasa, bwana mkubwa, kitu chako sina tena, lakini inshallah nipe muda na kutafutia kidogo kidogo. Sasa kama naye atakuwa akakubali mwenye imani, pengine sasa akakuhuruma, basi bwana nimekusamehe. Sasa ukimkuta mmoja, sawa shekhe, kilete, utajua mwenyewe, si ulitumia wewe. Ndio maana nikasema ukijua uzito wa toba basi utaepuka kufanya dhambi. Maana usiseme tu kwamba sasa hii shida. Ndio maana ulikatazwa na Allah, kwa sababu Allah alikukataza jambo, alikuwa ajua kwamba ukiingia hapo umeingia pabaya. Hata ukiamua kutoka ni shida. Kuna mengine yale yake yeye Allah subhanahu hayana shida. Wewe ukitimiza tu masharti yako matatu, yani umeacha kabisa lile jambo, ukawa unajuta, ukatia azma sitorejea, yeye Allah akakusamehe. Shida sisi binadamu wameendea hivi hivi, wamwambia samahani, pia akwambia sijakusamehe, sikusamehe. Anakwambia sasa mimi we sikusamehe bwana, sikusamehe. Lakini hiyo akakwambia sikusamehe, sikushughulishe, unatakiwa ukaombe nini? Samahani. Wa aslahu. Ukifanya hivi ukatubia, halafu ukatengeneza ulipo, fa inna Allah ghafurur rahim, hakika Allah ni ghafuru, Allah mwingi wa kusamehe, na Allah akisha kusamehe, rahim, Allah ana huruma, na zile huruma zake zile ndio zinamfanya awe msamehefu. Ni kwa sababu ghafuru, alafu nini? Rahim, ana huruma. Kama asingekuwa na huruma asingekuwa ghafuru, lakini kwa sababu ya huruma ndio maana Allah anasema kwenye Arsil Qudusi, rahmati yaghlibu ghadhabi, sema huruma zangu zashinda ghadhabu zangu. Yani hata kama ulimkera kakakuadhibikia kakasirika vibaya sana, lakini we ukifanya mambo ukaenda ukasikitika kwake ukalia ukagaragara, basi mwepesi wako huyo anapata huruma, sema mja wangu jamani anateseka, kumbe kama hivi anadhalilika kama hivi, anaomba sawa, ana huruma akusamehe. Na tena yubaddilu sayiati alhasanat, huruma zake yale maovu yako ayageuza kuwa mema. Na kwa kuwa Allah ana huruma, ndiyo maana la yuajilu biluquba, pia haharakishi kukuadhibu wewe. Ingekuwa mimi na wewe, mtu akikukera pale pale konzi, si ndio? Mtia konzi au kibao au namuweka ndoo pale pale, wala humwachi. Lakini Allah kwa sababu ni mwenye huruma, hata ukimkera yeye hakuadhibu pale, anakupurulia. Yote ni kukuhurumia kwamba wewe wanikera mie, lakini mie wewe huwezi madhabu yangu wewe, hebu subiri kwanza. Anakupa muda kwamba pengine utarudi utaomba samahani. Anakupa muda, ile muda kukupa kwamba hakuadhibu si kwa sababu nyingine, sababu ni kwamba anakutaka wewe urudishi moyo wako urudi kutubia. Na unapotubia basi, unaporudi, Shekhe, Allah anafurahi kuliko chochote. Mtume akatuambia, akatutolea mfano kwamba Allahu ashaddu farahatan, Allah ana furaha zaidi bitaubati abdihi, mja wake anapotubia kurejea kwake, min ahadikum, kuliko nyinyi mmoja wenu ambaye sakata ala bairihi, ambaye kadondoshwa kwenye nyumbu wake au farasi wake, fi ardhin falatin, kwenye ardhi la jangwa, jangwa kubwa, jua, kila kitu liko pale, na safari ya jangwani ndefu, kakuangusha farasi, yeye kakimbia huko.
Tena kwenye farasi wako ndio kuna chakula chako, kuna maji yako, na uko jangwani wahitaji sana maji na chakula. Safari ndefu, kakukimbia. Kinachotokea nasema wewe utafika pahala kwenda kwa miguu huwezi kwenda. Kuangalia huku umekuta kimti kidogo hivi, utakwenda pale kutafuta kivuli tu, kutizama rehema ya Allah ipi tena itakuchukua. Umekaa pale, mara umepata usingizi kidogo, unakuja kutahamaki yule farasi karudi. Furaha yako vipi? Mimi huwa sipigi mfano wa farasi, ingawa Mtume kapiga mfano wa farasi kwa sababu wao walikuwa farasi ndio gari zao. Mimi napiga mfano wa bodaboda, si ndio usafiri wetu? Mnaguna tu. Ulikuwa na bodaboda yako unaenda safari ndefu sana kama hiyo, katikati ya safari huko hakuna fundi hapo, hakuna nani, limekuzimikia na plagi hauna ya reserve kwamba utabadilisha. Kila ukapiga kiki haiwaki, kila ukapiga kiki haiwaki, umepiga mpaka umechoka, pengine plagi tu, lakini huna ya kubadilisha, mpaka umechoka, umekata tamaa. Kufunga kata ukasema ulibebe mpaka kwako huwezi, na hata ukisema uliburure pia huwezi, maana ile midude bwana ya kubebe wewe tu kuyabeba, hata kuyaburura we hapa na pale kidato che huwezi, ukifika jasho mpaka miguuni. Kwa hiyo katika mazingira ushapiga kiki mpaka ushachoka, ushajua da hapa leo ndio basi. Umekaa labda wasubiri rehema ya Allah, pengine apite mtu, pengine ya kuwazime plagi au vipi, ushakata tamaa, basi ukasema hebu nimuombe Mungu tena. Umepiga tena kiki, kupiga moja kitu kimewaka, sio niambie ukoje hapo? Lazima utakuwa waleta kwa moja. Hata kama ni mzee kama mimi shekhe, hapo unakuwa tako moja, utakuwa huachii huachii, sije ukaja ikazimika tena ukafanya kosa. Na uondokaji wako pia utaondoka kwa vijibwa, maana ale makisio kusema nkisie klachi niondoke vizuri, inaweza ikakuzimikia. Utaondoka hiyo furaha yako hapo shekhe. Basi kuliko hiyo Allah anafurahi kwamba we umempotea siku nyingi, huna haja naye, leo umerudi kwake tena unasikitika, wamwaga machozi, watoa na mafua mbele yake. Allah anafurahi sana na kuhurumia, lakini masharti tu anasema na vigezo lazima vizingatiwe. Illa alladhina tabu min ba'di dhalika, isipokuwa wale watakaotubia baada ya kukufuru, yani baada ya hapo ni baada ya kufuru, wa aslahu, na wakatengeneza walikuharibu. Fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni msamehevu na ni mrehemevu, ni mwenye huruma, tamhurumia tu. Anasema illa alladhina raja'u ila Allah, isipokuwa wale waliorejea kwa Allah baada kufrihim, baada ya kukufuru kwao, wa dhulmihim, na baada ya dhulma zao, wa aslahu amalahum, na wakatengeneza matendo yao. Fa inna Allaha ghafurur liman taba, hakika Allah ni msamehevu kwa mwenye kutubia, min ibadihi, katika waja wake, rahimun bihi, ana huruma sana kwao. Illa alladhina raja'u, isipokuwa wale watakaorejea ila Allahi, kwa Allah, baada kufrihim wa dhulmihim, baada ya kufuru kwao na kudhulumu kwao, wa aslahu amalahu, wakatengeneza matendo yao walioyafanya mabaya wakayatengeneza. Fa inna Allaha ghafurun liman taba, hakika Allah ni msamehevu sana kwa yule atakayetubia, min ibadihi, katika waja wake, rahimun bihim, na ana huruma sana kwao. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru. Ikarejea tena aya kuwataja, baada imanihim, baada ya kuamini kwao, thumma zdadu kufra, kisha wakazidisha kufuru, lan tukbala taubatuhum, hawa bwana toba zao hazipokelewi. Wa ulaika humu dhallun, na hawa ni wapotevu kabisa. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, baada imanihim, baada ya kuamini kwao, uliamini ukafanya kufuru, thumma zdadu kufra, kisha ukaongeza kukufuru, hali unajua wewe, lan tukbala taubatuhum, hapatopokelewa toba zao. Wa ulaika humu dhalluna, na hao wanakuwa ni madhalimu.
Dhaluna, wamepotea. Innal ladhina kafaru ba'da imanihim, hakika wale waliokufuru baada ya imani zao, wastamaru ala kufrihim, wakaendelea kwenye kufuru zao, hata ayanu lmauta, mpaka wakafika kufa, hawakuwahi kutubia. Lan tukbala minhum taubatu, hapatapokelewa kwao toba inda hudhuri lmauti, kuja kutubia pale watakapohudhuriwa na mauti. Maanake aya inatuonyeshia kwamba yule aliyekufuru akaongeza kufuru, na hata aliyekufuru hakuongeza kufuru, lakini hajatubia, kifo kitakapomjia basi atatubia. Hii ndiyo uhakika wa kiumbe yoyote, vyovyote umuonavyo, hata umuone jamaa jabali katili kwelikweli, lakini ni kwa sababu hayajafika mauti. Akifikwa na mauti, kila mmoja huleta toba, ila toba ya pale Allah hapokei. Anasema kwani hata Firauni sikajita Mungu alipofika kufa vipi? Sema amantu, nimeamini. Waamini nini? We Mungu waamini nini sasa? Birabbi alladhi, nimemwamini yule Mungu ambaye amana bani Israili, kwa sababu hali kashaiona kwamba huku kule kwa hala bwana ninakokwenda kugumu na kunahitaji kutengenezwa na si kutengeneza, anajaribu kutaka kutubia pale. Allah asema toba ya pale hakubali. Tunaelewana? Hakubali kwa sababu gani? Kwa sababu toba hiyo imekosa masharti. Maana miongoni mwa masharti ya toba, ukiacha yale tuliyoyasema, lakini lazima iwe ndani ya muda ambao Allah anakubali. Kuna muda Allah hakubali, hata kama utimize masharti, ujute, ulie sana, sitofanya tena, na utoke na mafua tena ya damu kabisa, lakini umekuja kutubia katika muda siwo. Ndio kama hivyo kwamba tayari muda wa kwamba yeye tayari muda wa kutoka roho, hapo Allah hakubali. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wakati jua linatoka kutoka magharibi kuja mashariki, hapo hata ukitubia hakubali. Kwa sababu gani? Umekosa sharti la muda. Toba ina muda, muda wake sije ikafikia wakati tayari wewe vipi watoka roho, au isijefikia muda kwamba tena maisha yameisha, kwamba jua tena likitoka huku kuja huku badala ya kutoka huku kwenda huku, hapo kama hujatubia, shekhe sema Allah hata ukilia lia utakapolia, hapo Allah huruma hana tena, muda wa huruma umeisha, hakubali. Anasema lan tukubali, hapo hakubali toba tu, toba sawa. Minhum, zinatokana wao, taubata, hakubali toba hata moja, inda hudhuri lmauti, wakati mtu akihudhuriwa na mauti. Kwa nini? Lidhihabi waktuha, kwa sababu ya kuondoka muda wa kutubia haushakwisha. Wa ulaika humu dhalluna, na hawa watakuwa ni wamepotea, ani sirati almustaqimi, kwenye njia ya sawa, kwa maana dini ya sawa. Almusilu ilallahi, ile njia ambayo mtu inamfikisha kwa Allah mtukufu, yeye hakupita hiyo, kapita nyingine. Innal ladhina kafaru ba'da imanihim, hakika waliokufuru baada ya imani zao, wastamaru ala kufrihim, wakaendelea kwenye kufuru zao, hata ayanu lmauta, mpaka wakayaona mauti, tayari kifo hicho hapo, mtu naondoka duniani. Lan tuqbala minhum taubatu, hapata pokelewa kutoka kwao toba yoyote, inda hudhuri lmauti, wakati wa kuhudhuriwa na mauti, lidhihabi waktuha, kwa sababu ya kwamba ushakwisha muda wake hapo. Wa ulaika humu dhaluna, na hawa watakuwa ni wapotovu, ani sirati almustaqimi, kwenye njia iliyokuwa ya sawa, almusilu ila Allahi taala, njia ambayo itawawasilisha kwa Allah, itawafikisha kwa Allah, hawakuipita, wameipotea. Innal ladhina kafaru, hakika waliokufuru. Jamani, taukidi Allah anazidisha tena eh? Wamatu, wakafa, wahum kuffaru, hali ya kuwa makafiri, hawakuacha ukafiri wao. Falan yuqbala min ahadihim, hapatapokelewa kwa mmoja wao, Mil'ul ardi dhahaba, hata aijaze ardhi nzima za dunia nzima aijaze dhahabu apeleke kwa Allah. Wala wiftada bihi, hata kama atakwenda kutoa fidia kwamba ya Rabbi, dhahabu hizi zinazojaa dunia natoa iwe ni fidia, mimi nisalimike, Allah hapokee. Ulaika lahum adhabun alim, hao walishathibitikiwa na adhabu yenye kuumiza. Wama lahum min nasirina, na hawatompata wa kuwanusuru na kuwatetea. Innal ladhina kafaru, hakika waliokufuru, wamatu wakafa wahum kufaru, hali ya kuwa ni makafiri. Falan yuqbala min ahadihim, hapata pokelewa, hapata kubaliwa kwa mmoja wao, milul ardhi, hata aijaze ardhi dhahaba, dhahabu. Wala wiftadabi, hata kama atakwenda kutoa fidia hiyo dhahabu inayojaa ardhi akubaliwe yeye asamehewe, hapatapokelewa. Ulaika lahum adhabun alimun, watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Wama lahum min nasirina, na hawatompata wa kuwanusuru. Innal ladhina kafaru wa matu ala kufrihim, hakika waliokufuru wakafa kwenye kufuru zao. Falan yuqbala min ahadihim, hapatakubaliwa kwa mmoja wao waznul ardhi dhahaba, uzito wa ardhi dhahabu. Walau qaddamahu, hata kama ataitoa hiyo, mukabila infikakihi, ili apokee kujikomboa yeye minan nari, na moto, haitapokelewa. Ulaika lahum adhabun alim, watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Wama lahum min nasirina yawma alqiyama, hawatompata wa kuwanusuru siku ya Kiyama, ambao yadfauna anhum adhaba, ambao watawakinga wao na adhabu, hawatompata huyo. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, yajibu limanu bijamil anbiya. Jamani Waislamu, inawajibika kuwaamini manabii wote, ni wajibu hiyo, hiyo sio khiari. Sasa ikiwa kuna Muislamu yeye kuna nabii fulani yeye hamkubali, basi hujakuwa Muislamu bado, sio utakuwa umeacha wajibu. Yajibu al-imanu bijamil anbiya, inawajibika kuwaamini manabii wote alladhina arsalahumullahu ta'ala, Sio manabii tu wote, kuna wengine unabii wao mashaka mashaka, Wale ambao manabii ambao Allah kawatuma, una lazima kuwaamini. Wa jamiu ma anzala alaihim, na si kuwaamini wao tu, na kuamini yote ambayo au unzila alaihim, yaliyoteremshwa kwao, min alkutubi, katika vitabu, kuviamini vyote, duna tafriqi bainahum, pasi na kutenganisha chochote kati yao. Lakini pili, la yakbalu Allahu ta'ala, hapokei Allah mtukufu min ahadi, kwa yoyote, dinan, hapokei dini yake, manake haikubali, ayan kana, vyovyote iwavyo, baada bi'thati nabii, baada ya kuwa alishaletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ulikuwa na dini yako yoyote, Allah haikubali, lazima ulitakiwa ujiunge kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama huko ulipanda gari nyingine, basi baada ya kuja Nabii Muhammad, gari yoyote uliyopanda Allah hakubali. Tufahamiana? Pengine ulipanda gari ya Nabii Musa alayhi salam, si ndio? Alipokuja Nabii Muhammad, wewe hukupaswa tena kukaa kule, ulipaswa upande hii gari. Na ndio maana Mtume sallam anasema lau huyo Musa ingekuwa hai, tupo, basi asingepaswa kufuata mfumo wowote na dini yoyote, lazima angewajibika kufuata msimamo wangu. Twaelewana? Na hii Allah aliionyesha kwamba wote walipaswa kufuata nani? Kumfuata Mtume Muhammad sallam katika ile safari ya Mi'raj, kama kumbuka pale katika Baitul Maqdis, si mitume wote waliletwa pale na wote wakamfuata Nabii Muhammad sallam, yeye ndo akawa kiongozi, wakakaa nyuma, wao ni maamuma wake. Kwa hiyo kama ni maamuma siku zote, inama ju'ila al-imamu liutamma bihi, imamu siku zote kafanywa afatwe. We huwezi kuwa eti wewe wamfuata imamu alafu unamkhalifu, haiwezekani. Kwa hiyo baada ya kuja Nabii Muhammad hakupaswa mtu kukaa na dini yoyote nyingine illa al-Islam alladhi jaa bihi, ule Uislamu aliokuja nao Nabii Muhammad ndio kila mmoja alipaswa kufuata huo. Tatu, man asarra ala dhalal, yoyote atakayeng'ang'ania upotovu, Akashikilia upotovu, asarra ala dhalal wastamarra alayhi, akaendelea na upotovu wake. Fakad yuakibuhu Allahu, huyu ataadhibiwa na Allah biadami tawfiqihi, kutokuwafikishwa ila tauba, kutubia, walhidaya, na kuelekezwa katika njia sahihi. Ye kila siku atakuwa anaweza akasema kesho kesho, Allah hamuwafikishi kabisa. Lakini nne, babu tauba maftuhun, mlango wa kutubia uko wazi, lilabdi, kwa mja, ma lam yahdhurhu almaut, madhal hayajamhudhuria mauti, basi mlango uko wazi. Mauti yakihudhuria, mlango umefungwa kwako. Kwa yule ambaye yeye bado kwake uko wazi. Kwa pamoja eh? Au tashruku shamsu min magharibiha, au madhali jua halijachomoza kutoka magharibi yake. Fa indaidhin, wakati huo sasa jua likichomoza huko, au wakati mauti yakikufika ukatakatubia hapo, la tukbalu minhu tauba, hapo hapapokelewi toba. Mwisho kabisa, la yanji almar'u au la yunja almar'u yawm alqiyama, hatookoka mtu siku ya Kiyama min adhabi nari, na adhabu ya moto, illa amalahu, isipokuwa matendo yake salihi ndio yatamuokoa. Wa amma almal, ama mali yako, falau kana mil al-ardhi, hata iwe ni nyingi kiasi inajaa dunia nzima, falan yanfa'uhu shay'a, haitomnufaisha chochote. Ndio maana akasema hata ukijaza dhahabu dunia nzima hakubali, kwa sababu mali haimuokoi. Mali ni hapa duniani, kule ni matendo ndio ambayo yatamuokoa mtu. Inshallah mpaka hapo, wallahu aalam. Kama kuna swali tuulize.
Kuna moja
Na
kama mzinifu
mzinifu
kama kawaida wanawake watano itabidi kutokea nje kuomba samahani.
sijakufahamu bado.
Mzinifu sasa swali lake ni kwa mzinifu kama wake wa watu kama watano sita hivi, itabidi aje kaomba samahani
Aha. Akaomba wale wazinifu,
wako hao mwenyewe mali zao
alowazini yule kawazini nani?
mzinifu kabisa wake za watu.
Wake za watu? Hiyo sio hiyo. Tupo katika sheria jamani, katika sheria kuna hukumu zinakuwa wanasema muhtarizati, zinakuwa zinatoka kinyume na nini kwenye sheria. Nafikiri sheria yote iko hivyo. Kwa mfano, huku siko sana, lakini mtanisamehe, nitatoa mfano mmoja kwenye Kiingereza. Siko kwenye Kiingereza Sheria ukitaka kutoka kwenye plural kwenda kwenye singular kwenda plural unaongeza nini? Neno na s, maneno yote unaongeza s, mengine ina maana hayakupita ile sheria, au sio? Toka. Kwa hiyo na hii kuomba samahani, yako mambo hupaswi kwenda kuomba samahani, na kwenda kuomba samahani kwako ndio wazidisha kosa. Tuko pamoja? Yale maneno ya barazani wanasema si uchukue shoka, yanatajwa hayo na panga sijui na kisu na mstaimbo, umwende bwana mkubwa, shika vifaa hivi, mie ndikuchukulia mkeo wewe. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, Allah anasema msijiingize wenyewe kwenye nini bali kabisa. Kwa sababu gani? Unajua dini yetu, ukaenda katika sheria, dini yetu imekuja na sheria mbili tu, lakini katika kila sheria ina matawi tele. Tupo eh? Lakini makasidi sharia ni mangapi? Mawili tu. Jalbi maslihati nasi, kuwaletea watu maslaha, wa daf'i madhara, na pili kuepusha nini? Madhara. Sasa huku kwenye jalbi almasalihi kuna matawi tele, na kwenye daf'i madhara kuna matawi tele. Sasa ikiwa kumbe sheria yetu imelenga zaidi kuwaletea watu nini? Maslaha, na kuwaepusha na nini? Madhara. We utakapokwenda kumwambia mtu, kumwomba nimechukua mkeo, hizi sheria zitapatikana? Hazipatikani hata moja.
Maslaha hakuna na wala madhara hakuna, labda iwe alikuona mwenyewe. Hapa hakuna jinsi, itabidi umuombe samahani tu, si ndio? Sikasha kujua, lakini yeye maskini hajajua. Akikutana na mkewe hani wanaitana tu amwambia mimi sina mwingine zaidi yako, kumbe uko wewe huko. Naye akubali kwamba hakuna mwingine kuliko yeye. Leo umetoa pua yako, umeona kwamba nipo mie, tupo eh? Maslaha gani yatapatikana? Si mseme au kutakuwa na madhara? Hapa kutakuwa na madhara tu, tena moja katika mawili, kama sio matatu. Dhara la kwanza, ukimkuta mtu mbabe, shekhe, itakula kwako, takutia ngumi, kama si jiso la tumbo, kama sio panga kabisa. Na kama hakuwezi, japo chura wa tumbo, si mnafahamu? Atakwenda tu kwa babu yake, bwana yule ajifanya mwanamme tayari eh? Kutapatikana nini? Madhara. Dhara moja laweza patikana hilo. Kama si hilo, kutapatikana dhara la ile ndoa sasa kukosa kuwa na mitihani sasa. Kama ilikuwa ni wamekaa salama, si ndio? Sasa kesha jua kumbe mwenzangu siye ananiendea kinyume, yani nguvu yangu yote ninavyojitahidi, spidi yangu, kumbe mwenzangu sivyo. Umemvunja nini nguvu nani? Si mnifahamu vizuri? Maana Allah atuepushe isitokee hii, lakini hebu ilete kwako kidogo. Tupo maana Mtume anasema amili nasa bima tuhibbu an tuamila, mfanyie mtu kile ambacho nawe utapenda kufanyiwa. Hebu kwa mfano wewe, Allah atuhifadhi tusitokewe na hilo. Tupo eh? Wala sikwambie uje ujue tu kwamba kumbe mke wangu ana mwanamme, na kinyume chake mwanamke ajue kumbe mume wangu ana mwanamke. Shekhe, vile ambavyo uliishi naye kabla hujajua na utakavyoishi naye baada ya kujua inakuwaje? Ni maslaha madhara? Je, kama hajajua na akaendelea kuwa hajajua, je, kutakuwa na madhara na maslaha? Na we ukang'oka ilo kosa ukahufanyi tena, wamuombea dua yule, kila siku muombee dua tu, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, yule jamaa mfanye hivi mfanye hivi. Yale maslaha atakuwa vipi? Yapo eh? Lakini madhara mengine ya tatu, waweza mkosesha pepo yule mtu, yule mume waweza mkosesha pepo, kwa sababu utamweka njia panda, atakuwa duyuthi au sio duyuthi? Kwamba mtu ajua kwamba kumbe huyu mwenzangu sie, alafu kaendelea kuwa naye. Maana kuna mmoja alikwenda kwa Mtume sana, Rasulullah, mke wangu maharage ya Mbeya. Si mnafahamu maharage ya Mbeya? Maji mara moja, yaani yeye akiitwa tu harejeshi mkono. Mtume hakuchelewa kumpa hukwambia muache. Kamba lakini ya Rasulullah, mimi siwezi. Kama si kama. Lakini amri iliyokuja vipi? Muache. Sasa huyu akijua tu kwamba kumbe huyu harage la Mbeya, wenda kushakwenda kumwambia. Sasa huyu swali, mimi hapa hukumu sina, mtatoa nyie, aendelee kukaa naye au awache? Akimuacha weshazaa maskini. Tupo eh? Naona madhara. Umekwenda kuharibu nyumba ya watu, wewe walifanya kidume wewe. Tupo? Ahangaika yeye na atahangaika na yule mwanamke, maana si kwamba ni hahangaiki, atahangaika tu. Na wale watoto maskini unawahangaisha kwa sababu ya wewe mpumbavu mmoja ambaye si mwenye heshima. Tuelewana? Na akisema haya, akakaa naye mduyuthi. Mimi sisemi haingii peponi eh? Sisemi hivyo. Lakini Mtume alisema duyuthi haingii wapi? Peponi. Sasa katika ufafanuzi huu toa hukumu wewe, bora vipi ukamwambie au Uchikichie utubie. Na tuko pamoja eh? Kwenye hili shekhe, unatakiwa utubie tu na umuombee Mungu yule Allah, kwa Allah umuombee dua kila siku, sababu umemdhulumu. Ukiwezekana hata sadaka toa sana kwa ajili yake, kwamba ya Rabbi, natufanya hili jambo hili na kuomba ya Rabbi, ni kafara yangu ya dhambi zangu nilofanya kwa fulani, thawabu ya hili ya Rabbi mpe fulani. Yeye mwenyewe hajui. Shekhe, utamfanya umtie presha na sukari na tenzi dume na kila kitu, na hiyo ndoa itakuwa tena ni ya kuregarega, itakatika tu. Twaelewana? Wakati hajafanyaje? Hajajua. Sheikh amekujibu eh? Wallahu a'lam.
Mwalimu hapa akienda kupeleka taarifa mwenyewe, maanake tena shatolea ushahidi nafsi yake.
Ndio maana yake
Sasa itabidi si achukuliwe na zile sheria.
ina sheria kama zipo eh. Tupo eh? Si umekwenda mwenyewe? Tuko pamoja eh? Nimechukua mke wako, atakusikiliza tu baba, unasemaje? Nilichukua mke wako. Vipi? Ah, nilichukua mke, sijakusikia vizuri. Tupo eh? Ukifika mara nne shekhe, au hiyo
Sasa kwa huyo mwanamke ambaye anamjua mkewe na anamuona tayari, lakini yeye akazana kuswali,
utahukumiwa. Wallahi shekhe, haya mambo tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe, lakini ni magumu. Maana usije ukamdharau tu mtu kwamba yule bwana mpumbavu, mke wake anachukuliwa au mume wake ana wanawake na bado wang'ang'ana kuwa naye tu. Hili jambo kwa kweli ni gumu, na ugumu wake kwa sababu ya mambo mawili. Tupo eh? Mambo mawili. Jambo moja kubwa ni nililozungumza, kuangalia maslaha na mafsada. Saa nyingine mtu anajua kwamba huyu anakwenda sivyo, lakini kama nilichokisema, anaona pesa za anaye, anahisi kwamba nikimwacha watoto wangu watafanyaje, watahangaika, mie mwenyewe kukaa nao siwezi, na nikisema awachukue yeye ndio pia vurugu. Tupo eh? Sasa pengine akaa naye kwa maslaha ya nani? Wale watoto. Na akifanya hivyo anakuwa hajafanya kosa, kwa sababu jamani, watoto wanateseka sana kwenye haya mambo jamani, si ndio? Kwa hiyo kuna watu wapo kwenye ndoa, si kwamba hawapo, lakini wamewekwa tu kwenye ndoa na kitu fulani, sio ile ndoa tena, ni kwa sababu tu ya watoto wake. Wengine wako wanakaa kwa sababu ya kula, waroho wao hawamwamini Mungu. Sema kwa sababu nagaiwa pembe hapa, sasa nikitoka hapa nitalipata wapi pembe? Wewe utakosa pembe kweli? Akwambia mimi madhali ugali aniletea, haya. Au wapumbavu sasa. Ni sababu yake si ya msingi. Lakini hawa shehe, kwani sitowaona watu waliotengana huko mitaani jamani, au vipi? Watoto wanakuwa hali gani? Yaani sisi wanaume sisi, kwanza sisi wanaume sisi 99% mimi niseme kama sina nukta tisa juu, tukishatengana watoto huwa twatelekeza. Shekhe, hata kama waswali sala tano, huo ndio uhakika ulio. Wakalilu, wachache sana ambao wanaachana na mke alafu wakawa wamezaa na watoto, akawa bado anafanyaje, anashughulikia kwa mujibu wa uwezo wake. Sasa pengine mtu ni hilo, keshaona kwamba wanangu watakwenda kuangamia, kwa sababu tukishaachana watoto waenda wapi? Mawili, aidha na wachukua mimi baba, au sio? Je, mimi nikishawachukua mimi nawaweza? Mtu anajua mimi siwezi kukaa nao, mimi natoka Kombora mpaka Lala Unono. Maana saa nyingine sisi mababa tuna tabia moja, bwana nawataka watoto wangu, unachukua ulikaa nao wewe. Wewe unajifanya tu mbabe huu, hawa watoto wanakwenda kwenda kuwapa watu wengine, hukai naye wewe. Wewe shekhe, asubuhi watoka waenda kwenda kutafuta pembe, wakaa na mtoto kweli? Ukirudi wewe utaambiwa tu washakula sahani nne hao, kumbe hata moja hawajapewa. Na wewe utakubali.
Sababu hupo mchana wa kutwa wewe. Yule mke wako ambaye pengine ndiye ulikuwa unampelekea ndo anakaa nao. Sasa hawa wapo wengine wa binadamu wanisikia, lakini wengine wanakuwa kidogo binadamu mdogo. Sasa wengine wanaliona hilo, ndo mtu anaona hata kama ana mambo haya huwafanya, yeye yuko pale kwa sababu ya nini? Mtoto wangu. Tena wenyewe hawajajiweza kujishika basi. Kwa saa nyingine shekhe, mtu anaona lakini anabakia na mtu kwa sababu kama hizo. Mie akikaa kwa sababu kama hizo wala simuone kwamba ni mjinga. Tuko pamoja eh? Ndio ile Mtume alimwambia muache, sema lakini siwezi. Kwa hiyo Mtume kathibitika, kaonyesha kwamba ziko sababu mtu anaweza akana akawa siweze kweli. Ingalikuwa hakuna nafasi ya kukaa naye asingemwambia basi kaa naye. Tupo eh? Ingemwambia pale pale, wewe acha basi. Kama kwamba huwezi kaa naye. Kwa hiyo inaonekana kwamba yawezekana mtu akashindwa saa nyingine kutengana na mtu kwa sababu fulani za msingi kama hizo. Sheria jamani, kwenye masuala ya ndoa inachunga sana haki ya mtoto kuliko yako wewe mwenyewe. Watoto, sheria imechunga haki sana za watoto. Sisi ndio maana twavuruga. Shehe, tukishaachana watoto huwa tena basi tena kuna lolote unalolifanya. Ikitokezea umebahatika umepeleka 200 mwezi mzima au kama si mwaka pengine, hata ukiambiwa mtoto anaumwa basi wewe hauharamiki chochote, atajijua mwenyewe, sio mwenyewe, wewe ndio mwenye majukumu yale. Kwa hiyo kwa sababu kama hizi unaweza kukuta watu wanakaa na ndoa hali ya kuwa zile ndoa kwa kweli si ndoa tena, lakini bado wanaendelea kubakia kwa kuchunga hili. Tuko pamoja? Na sheria ikiwa ni mwanasheria basi inaruhusu, kwa sababu kuna kanuni katika sheria inasema maslahatul ammu muqaddamu ala maslahati nafsi au maslahatul khas. Maslaha ya wengi yanapewa nguvu zaidi kuliko maslaha ya mtu binafsi, kwa sababu kumwacha, au sio, maslaha ni kwako wewe mwenyewe, au sio? Tufahamiana kwamba sasa lile kero halikufiki, si ndio? Lakini ukikaa naye je, utakuwa wewe wajikosesha wewe, wakaa na kitu haukitaki tena, lakini maslaha itakuwa kwa nani? Kwa watoto wengi, pengine watatu wanne, wewe ni wewe mmoja, sio kama mnifahamu. Kwa lile jambo ambalo lina maslaha ya watu wengi zaidi, wanasema muqaddamun ala maslahatin alkhassa. Kwa kuzingatia maslaha na dini yetu kama nilivyosema inachunga sana sheria, makasidi sharia, yani kuna maslaha nini, jalbi masalihi na daf'i mafasid. Bas, wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.